Jitazame wale ambao wako chini yako kimaisha. Unajua kuna nyumba unaweza ukabisha hodi, mama, kesho asubuhi na kuchukua, jiandae, kusanya hiki na hiki, kama kiongozi atavyokuja kueleza, twende. Unampeleka kwenye hiyo ofisi, unamsajilisha, yeye anakwenda nyumbani, ni wewe unamlipia. Akiumwa au kauguza sawa na utaratibu, anakuja atibiwa. Wewe unajua ni wema kiasi gani uko nafanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu ndani ya jamii wanaumia, kuna watu wanayo matatizo. Wakina mama, Allah shahidi, hakuna wiki mbili ninashuka msikitini kwangu pale Kanyosha, swala ya alfajiri, nimemaliza darasa langu, niko nazungumza na watu ndani, mtu anakuja ananiambia, shekhe, kuna mama anakutafuta nje. Nikakatikiza ya nikatoka nje. Ninamkuta bi mkubwa shekhe wangu amekaa mbele ya mlango pembeni pale msikitini, tayari amenyosha miguu barabarani, amekaa chini, yuko anahema. Huyo mama tumbo kubwa, mjamzito, ana ujauzito, yuko anahema, amenyosha miguu. Sasa subhanallah, mama pole sana. Ndiyo baba, anasema yuko anavuta pumzi. Shekhe, niko mbali, unaumwa nini? Akasema hapana, siku zangu zimekurubia kujifungua ninavyoona hivi. Nakurubia kujifungua. Ndiyo, nikusaidie nini? Ananiambia ninachoomba na ndio nimekuja, tuko vibaya sana nyumbani kwetu, nimelala na jadili na mume wangu, wakati wowote tukijifungua sina hata kikama cha kupokelea huyo mtoto. Wallahi nimekuja uniauni Sheikh, ni hifadhi kwa hilo, hatuna hata cha kujiandaa kwa maandalizi ya mtoto. Mama, kwani unajifungua lini? Kwa kweli shekhe, sijui, nadhani inaweza kuwa labda wiki au hivyo. Ujenda mwenye ekografia, naambia uwezo shekhe, nilikwenda ya kwanza, zingine sijaenda. Subhanallah, hii inasikitisha. Nilimtazama nikamwambia, simama Bilali wangu, njoo, nenda na huyu mama uone kwake tu nyumbani mlango wake, alafu urudi. Nenda na huyu aone kwako, alafu atanileta. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anagusa kwenye hadithi hiyo, wapendee watu kile unajipendea wewe. Unaona, yanaweza kuzungumzwa hapa ukaona haya yanihusu. Uwezo mimi nao, alhamdulillah, Mungu amenijalia, nikiumwa naweza kwenda hapa nikatibiwa nikafanyiwa cheki na hapa nikanani hivi, lakini kuna wengine wako ndani tabani, anakipendelea hiki kitu, lakini uwezo haumruhusu kufikia hapo. Usitazami tu wewe wanao na mzunguko wa familia yako, hapana. Fikiria na ile nyumba, kamkokote yule, ukaja kumuorodhesha akapatwa na matatizo ya maradhi mbele, akajikuta kitengo kinaweza kuyabeba na kumhudumia. Wewe umefanya kitu kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendee watu kile unajipendea wewe. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza katika hadithi zetu hizo mbili, yule ambaye ataamka asubuhi akajikuta ana usalama maeneo yake, afya yake yuko vizuri, kwenye riziki ya siku hiyo masha Allah yuko sawa, huyu ana dunia yote, amemiliki dunia. Hadithi yetu ya pili ni hiyo, wapendee watu kile unajipendea wewe. Wakina mama, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba akawatazama, halafu akauliza akasema, man minkum asbaha al-yawm saima, nani ambaye miongoni mwenu kaamka leo ameswaumu? Masahaba wakatazamana, Abubakar akasema, ana Rasulullah, mimi mtume wa Mungu, nimeamka nimeswaumu. Mtume akanyamaza, hewa ikapita hapo, akawaelekea tena akauliza, man minkum asbaha al-yawm, nani ambaye miongoni mwenu leo ameshindikiza jeneza? Abu Bakr akatazama akasema, mimi ya Rasulullah. Mtume akanyamaza, akasema la tatu, man minkum al-yawma at'ama miskina, nani miongoni mwenu leo amemlishiza maskini riziki hata ya leo? Abu Bakr akasema, ana Rasulullah, mimi mtume wa Mungu.
Mtume akasema la nne, man minkum al-yawm, nani miongoni mwenu leo zara maridha, amemtembelea mgonjwa? Abu Bakr akasema ana Rasulullah, mimi mtume wa Mungu. Allahu akbar. Huyu Abu Bakr tukimsema zama zile anaitwa bilionia, si mtu kawaida. Mtume anahama sallallahu alaihi wasallam, anatoka Maka kuja Madina, mtume ndiyo yuko mbele kwenye mnyama, Abu Bakri kwenye mgongo wa mtume nyuma. Wanaingia kwenye masharifu ya Madina, wanakutana na kundi la watu. Manake hapa wanaona labda subhanallah, tumepona ya nyuma huko, hapa labda usalama ukavurugika dhidi yetu, kwa sababu wanatafutwa na watu sura geni. Lakini hao watu linaloshangaza, walimsabahi Abubakri kwa jina, wakamsalimia Abubakri kwa sababu bilionia anajulikana. Mtu ukawa na mamali, watu wanakujua, wewe huwajui. Wakamsabahi kwa jina, kisha wakamuuliza man hadha alladhi maaka, huyu yuko pamoja na wewe ni nani? Abu Bakr akasema huyu, walikuwa wamejaliwa busara kubwa masahaba wa Mtume Muhammad sallam, na hii haiji ila kwa nguvu ya uchamungu. Akasema hadha rajulu yadulluni tariq, huyu bana yuko ananielekeza njia, ananielekeza njia. Tizama ufasaha wa Abu Bakr, manake winje wa maneno hao watajua anamwelekeza njia asipotei barabara, njia za mikato, labda wakapotea njia. Kwa hiyo huyu ndio yuko mbele kwenye mnyama, anazijua njia za kuingia Madina. Amekwisha mnusuru Mtume, lakini undani wa Abubakar anajua ameepukika mtume wangu kuwa dalili wangu wa kunielekeza njia, lakini waelewe wao hivyo, mimi ninachokusudia na nielekeza njia kwenye dunia yangu nisafiri salama kuipata pepo ya Allah. Akawa amewapoteza wale jamaa hivyo. Ninachokusudia ni Abu Bakr, wale wamemjua pamoja na kuwa yeye hajawajua kwa mali, lakini pamoja na hivyo, tizama maneno hayo Mtume anaeleza, anasema ana ya Rasulullah, mimi mtume wa Mungu. Ameamka anaswaumu, amemjali asiyejiweza, amemtembelea mgonjwa, amefishwa mtu akashindikiza jeneza. Mtume akasema hayakusanyiki haya fi mriin illa dakhala aljanna, hayakusanyiki haya kwa mtu isipokuwa huyo mtu ana tikiti ya pepo, anaipata pepo ya Allah. Mtume anamkadiria pepo Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hiyo tunachochukua hapa, walikuwa hawa watu hawana hicho kitu ananiyun, ubinafsi, umimi, kujipenda. Mtu yeye ni yeye, bila yeye hakuna yeye. Manake yuko na ubinafsi umemjaa. Hiki kitu sio Uislamu. Mtu atazame huko, ndiyo message yangu ninaiacha. Usitazame mimi, hayo yameelezwa niko sawa, labda wengine hapana, lakini tizama nyumba zingine ziko vibaya, zinahitajia hicho. Wewe ukaikokota ile nyumba ukaiorodhesha kwa hilo, ukakinga kifua kwa unakuja kunani, umefanya ibada kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ninamalizia shekhe wangu Sheikh Hamisi, Allah Allah, maana yake Allah Allah. Kuhusu mradi huyo, Mwenyezi Mungu akubebe. Ni fitina kubwa na ni mtihani mkubwa. Wako wasiopenda kheri watasema mengi, likifika lile ni Hamisi ametoboa. Wako wagonjwa wanaona hivyo, bila kujali kuwa ni Uislamu umetembea, umepiga hatua. Mwenyezi Mungu akukinge na hayo na akujalie mradi huu utembee ufike. Nimetangulia kusema waumini wameguswa na mengi. Kuna mwenyewe ukikokota mradi kama hiyo, tuliguswa na Facebook, anakokota miaka na miaka, ndo hayo hayo, maana shaitani ana nani hivyo. Tuwaombee hawa vijana dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wabebe, ni moja ya hatua wafike kuzuri, mpaka nchi jirani labda ziweze kuiga maendeleo hayo na kuja kusoma hapa Burundi. Nyie mlianzaje mpaka kufikia hatua hiyo? Nikikusudia mradi huu uweze kufika mbali na mbali zaidi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wengine wana yale ya kufikisha, mimi ujumbe wangu ulikuwa ni huo.
Tuvute ubinafsi katika vifua vyetu. Panapokuja jambo la kheri, kama wewe tayari Mungu amekujalia kwa hilo, mtazame mwingine ambaye hajajaliwa uwezo huo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitaiomba meza, samahani, nina mengine ya kwenda kufanya, nitawaacha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina watu wa nyumbani kwake na masahaba zake wazuri na Waislamu wote ambao wako tayari kuwa nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi siku ya Kiyama. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad sallama, Allahumma amin. Ndugu zangu, kama mlivyosikia Sheikh Kanjali anazungumza hapa na mzazi wangu, mimi simhitaji Sheikh, namtaga mzazi Sheikh Jamal Swalehe, naitwa Hamisi Hamisi. Baba ni Hamisi na mimi ni Hamisi, zikawa Hamisi ngapi? Hamisi mbili. Ukasirike utajijua, hivyo hivyo tu inshallah. Leo ni siku ya kwanza mimi nachukua hii mikro ndani ya nyumba hii nzuri takatifu. Siku ya kwanza kuchukua mikro na kuzungumza hapa. Kuingia sio siku ya kwanza, nimeshaingia sana. Mradi wa afya kwanza. Anapozungumza mtu eti afya kwanza, anakuwa amekosea kabisa kuzungumza. Kawaida mwenye kuzungumza unapumua katikati. Afya kwanza, afya mbona sijasikia huko? Afya kwanza. Mimi hivi nyumbani kwangu nikiingia kumlango tu nasema afya, mama yangu yule nasikia anasema kwanza, na mtoto yuko ndani kwanza. Maana watu wote wazoee Burundi nzima, afya kwanza. Yule ambaye anajua kwamba itazimika, mwambie itazimikia ndani ya nyumba yake, lakini hakuna nafasi itazimika. Naona mataa yamewaka haya. Afya kwanza. Mzazi wangu alizungumza mambo haya mawili. Mmoja alinikanyaga mimi, alinikanya, aliniambia wewe kijana na huyu ambaye mko naye wa chini yako, mkitufanyia ulofa tutawakanya hapa duniani, alafu na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tunawasubiria. Sheikh, umesikia? Mseme umesikia vizuri. Alafu la pili akawa alizungumzia kina mama na wakina baba, mwatazame wale ambao hawana faranga 5,000 za mwisho wa mwezi, na wenyewe wajiandikishe ndani ya mradi wa afya kwanza. Ndugu zangu, tarehe 1 mwezi wa 11 2024, sawa Sheikh, akiwepo Imam Kanjali, Imam Mashaka, baba yangu mzazi namwitaga hivyo, Mwalimu Abdi John, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, Allahumma amin, na mufti mstaafu ambaye leo pamekuja mwingine, wakati huyo angaliki mufti tarehe hiyo, ambaye ni Sheikh Shaabani Ali, Mwenyezi Mungu aweze kumuhifadhi. Hiyo tarehe pana video inaonyesha kwamba tunakata kitambaa. Kwenye kile kitambaa alikuwa ameshika mufti aliyopita na Mwalimu Abdi wameshika kitambaa na ni mkasi wanakata kitambaa. Pembeni niko mimi, nyuma yangu Sheikh Jamali na huyu bwana pembeni yangu na mpambe na yeye alikuwa pembeni, tunakata kile kitambaa, tunaingia ndani ya familia ya Afya Kwanza. Wallahi, siku walinichagua niliwakatalia, sitaki lawama na Waislamu. Tukawa tumependekeza aje Sheikh Ibrahim, lakini huyu bwana na sauti ya bwana hapa Sheikh Kanjali na Mwalimu Suleiman zilikuwa ndefu sana. Nenda wewe Sheikh Sintolala, kaa pale, tutakutazama, tuko nyuma yako. Peleka jahazi hilo la Afya Kwanza. Nilikuwa sina budi ya kukubali kuchukua funguo hii chini ya baraza la maimamu nchini Burundi ili tuweze kutembeza mradi huyu, na sisi Waislamu wa Burundi Tuweze kuona tumefika wapi. Chambo cha Sheikh Jamali tukiendelea, wasisemi Hamisi aliendelea, waseme Uislamu umeendelea. Mradi huu ndugu zangu, tangia tarehe hiyo moja mpaka leo tarehe 20 na ngapi? 27 eh? Nakuwa napunguza siku ya mchoko 28. Wallahi Mungu ni shahidi, usingizi siupati. Nimeshatembelea sehemu nyingi, misikiti mingi, fasi yote nishafika, wananiuliza maswali na jibu huku na kule. Ndio maana leo sijui kama kuna yeyote atauliza swala eti nitakosa kujibu. Kila suala kabla haujaliuliza na jibu lake niko nalo kwenye mkono na nitakujibu na utafurahi na utatulia. Na waomba wale wote ambao tumetembea nao usiku na mchana, wana harakati ya afya kwanza, afya. Simameni kwanza, Sheikh, simama. Simameni Sheikh. Wale ambao wako na jile, wale ambao wako na makarte ya afya kwanza wasimame, Waislamu wawaone, au mabinti zenu wakanyosha, wengine wanaingia ingia, mabinti zenu wa Buterere, binti zenu wa Buyenzi, binti zenu wa Cibitoke na Mtakura hao, kaeni chini kidogo, tuache chuki. Takbir! Tuko na watu 300, tunafunga huu mwezi na watu 300, tunafungua mwezi wa 12 inshallah mpaka mwisho na watu 600. Semeni inshallah. Tumechoka, lakini tunakwenda mpaka wengine wanazungumza kwamba hatuna picha. Nawaambia hawa ndugu zangu, mpige picha kwenye WhatsApp, itumie mimi mwenyewe nitaitoa. Kuna mmoja anakuambia sina photocopy ya extrait de naissance ya mtoto, piga photocopy hiyo ilitumie mimi nitaitoa. Almuhimu tu Muislamu asifuatie hoja ya kusema kwamba kizingiti ni hichi kilinifanya mimi nisiingie ndani ya mradi wa afya kwanza. Sehemu ya kuchezea sina, nikosa hapa juu yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upande wangu wa kulia yuko mzazi wangu Mwalimu Abdi John. Upande wangu wa kushoto yuko mzazi wangu Sheikh Jamali Swaleh. Nyuma ya mgongo yuko mama mwenyewe yuko ndani, sijui kama alikuja leo, anaitwa Hajati Habiba. Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Semeni amin. Mbona roho mbaya? Semeni amin. Huyo mzazi wangu yeye na nyumbani kwangu anakujaga, anakaa chini na ugali anakula, ikiwa ni wadagaa anakula. Kuna wengine hata kwao hajafikaga, msinionee hivyo, lakini mimi anakujaga sana tu. Allah amuhifadhi inshallah. Sasa hii sura yangu nitaiweka wapi? Kesho ni wadanganye Waislamu, niiweke wapi? Nitatembelea wapi? Nipite wapi? Maimamu wote wananitizama, unakwenda wapi? Tulikwambia upite huku, pita huku, jongea hapa, nenda hapa. Insha Allah. Tulisema kwamba haturudi nyuma, tunakwenda mbele. Mradi wetu ni baada ya kuchunguza, mashekhi ya maimamu walituonyesha kwamba anapoingia Muislamu hospitalini wanamwandikia watampiga serumu 24. Inafika serumu ya 9 anamwita mganga, anamwambia baba, nakuomba kwa ajili ya Mungu niandikie. Aniandikie nini? Nisaidieni ordonnance ya madawa baba. Nende wapi? Nyumbani, nitamalizia madawa wapi? Anakimbia nini? Anakimbia nini Waislamu? Faktiri kubwa itakuja ya milioni ya 2 milioni 3 milioni. Nitamkimbilia nani? Nani nitamkimbilia? Hao wana wanachoka sana. Huyu shehe wawai kwa hapa kila siku msikitini kwake ni kutangaza mafaktiri tu ya kwa mganga. Juzi ndugu zangu Waislamu, Wiki ishapita, niliona simu ya mwalimu Abdi John. Alisi, uko wapi? Bila hata salamu hakuna. Niko Buyenzi, washa gari yako sasa hivi, nenda Buterere Maison Vert. Yuko mama mmoja pale anadaiwa 73,500 sasa hivi. Haujaanza kazi ya afya kwanza hii, nenda kalipe. Nikamwambia sam'an wa taa, nakubali mzazi wangu na nakwenda kulipa. Kuna pesa amenitumia, ananiambia toa mle mle kwa ile mradi wa afya kwanza. Nilikimbia haraka sana, tukaenda kumtoa yule mama mle. Mtu anaziwiliwa kwa mganga 73,500. Tuna Waislamu hatukubali. Kumbe matangazo ya misikiti nataka tuyafunge, ya humu ndani tunayafunga. Huyu ambaye amesema ni afya kwanza, lipia hao watu watoke kwa mganga kwa usalama, bila manyanyaso, bila nini. Tutamtaka Muislamu anapoingia kwa mganga, kwanza aingie anajivuna, anasema kwamba mimi naingia kwa mganga, kuna mtu nyuma yangu atalipa haya yote ambayo mimi nitatibiwa humu ndani. Unaingia kwanza umeshiba mkichwa, wanakwambia utakaa siku 5, nawaambia hapana mganga, nataka niwe nyumba 10 hapa ndani, nitaikaa siku 30. Tutakupiga serumu 24, nipigeni 37. Semeni insha Allah. Picha mbili fupi haraka sana. Fotokopia karangamuntu. Mimi ni Mkongomani, sina karangamuntu. Piga fotokopia kitambulisho chako chenye unacho. Mimi ni Mnyarwanda, leta fotokopia kitambulisho chako. Hauna hoja, hoja hakuna. Pesa ya 10,000 ya kulipa, unafungua, kuna karte tutaikupatia. Hii karte hii ndio ambayo ukiumwa unakwenda kuionyesha kwa mganga. Hii karte wanaingia kwenye sistemi, wanapiga huyu mwanamke 00089, unakuja wewe wote na familia yako yote wanaiona, ni yeye, muingize pale tena, wakutibu kwa heshima na adabu, wakutibu kwa heshima na adabu. Ni pesa yako ulitoa, sio msaada. Iwe ndogo iwe nyingi, wenyewe hayawahusu. Semeni inshallah. Faranga 5,000 kila mwisho wa mwezi ni sawasawa na faranga 166 kwa siku hii. Kuna karatasi ambayo utasaini. Mariam, nisaidie hizo karatasi. Kuna karatasi ambayo utasaini. Hii karatasi iko Kirundi, nipe ya Kirundi iko. Mimi sijui Kirundi, Kiswahili iko. Mimi ni Mkongomani, nataka ya Francais ipo, ya Kiingereza ipo, shimashaka ya Kiarabu utaipata na wewe. Inaitwa taahud. Nakubali mimi ataahad ana Mashaka mtoto wa Juma, mama yangu fulani, nakubali ya kwamba naingia rasmi kwenye kitengo hichi cha afya kwanza. Afya hii pesa tunaitoa, unakubali ya kwamba ni sadaka unatolea mwili wako, ndio kujikubalisha huku. Nakubali ya kwamba ni sadaka natoa, sina haki ya kurejeshewa. Miaka miwili nirudishe faranga zangu, hazirudi. Bora sikuumwa, haukuumwa, zilitibu Muislamu mwenzako. Alafu na saini chini, kisha kanishtaki. Mtoto wa chini ya miaka 18, chini, hapana miaka 18 kisha na sauti chini. Ile pesa yako ya 5,000 inamtibu huyo mtoto. Takbir! Bora mimi sikuumwa, mwanao anaumwa, atatibiwa hapa kushifa bila matatizo. Nilimwambia Dr. Sudi, fungueni hospitali vizuri. Tarehe 1 mwezi wa 11 2024, sisi yote kushifa asubuhi. Na mwenyewe haumwi, nenda kajipimishe. Alafu waganga wote wakimbie kushifa.
Afya kwanza inalipa wewe wote. Shikimisheni umwoni tarehe 1 mwezi wa 11 2025. Sitaki nimuone hata mmoja kuomba, nyie wote umwene mwingie pale. Sisi tunakuja kulipa, tuseme inshallah. Dr. Skola akakimbia hiyo siku. Lazima sasa haya ni makubwa haya. Inabidi tupanue, waanze kupanua hospitali. Kazi inakuja huku ni kubwa sana. Huyu mtoto unaleta karatasi ya kuzaliwa, shahadatul milad, tuone ni mtoto wako kweli, usituletee mjukuu. Maswala yatakuja hapa. Sasa mbona mimi na mjukuu tu nyumbani, baba yake hayupo hapa, baba itakuwa aje? Najua tena wazee wanapenda kutetea wajukuu zao. Leta karatasi tuone kama huyu mtoto ni wa kwako, usituletee mjukuu. Nadhani Waislamu wamenifahamu hapa. Picha moja tu ya mtoto, si tu atakuja kutibiwa tuone ni yeye. Baba kitambulisho chake cha kutibiwa, mama kitambulisho chake cha kutibiwa. Ah, Sheikh, mbona kinakuwa ni kimoja tu, baba na mama fasi moja, unakiachanisha aje? Kuna yale yanatokeaga, hatuombi atokee. Walivimbiana hao wawili, talaka ikatoka, baba yuko na ile karatasi, ataikupa huyu mama? Ah, hawezi kuikupa. Mama uko na watoto nyumbani wanakuumulia huko, unakwenda kwa mganga anakuambia leta karatasi kale ka karti, sina nako kwa baba yao, anakuambia rudia nyuma. Rudia nyuma sheria, rudia nyuma, mpigie simu sasa, wala hapokei. Nitamkomesha, atanijua mimi ni nani. Kumbe kabla ya kukomesha au na karti yake na wewe karte yako, kila mtu amkomeshe mwenzake. Haifahamika hapo Islam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naona siku zinakawia, yaani naomba mwaka uishe mbio mbio, tuanze kazi ya afya kwanza. Kila siku nyumbani zungumza hivi hivi, afya, afu napumzika, nasema kwanza. Hauna afya hapa haungekuja hapa, haufiki. Jicho linauma hapa, haufiki. Hauna afya hata kula hauwezi kula, wala kupendezea chini inanuka vibaya. Ondoa, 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 ondoa. Afya kwanza. Hata kusali hauwezi kusali kama hauna afya nzuri. Kila kitu kinasimama. Karatasi unajaza picha mbili, picha moja inaikaa hapa, ingine itakwenda kwenye kwa karti kako. Jina yako na baba yako, mama, sehemu unayoishi, una watoto wangapi, umeolewa haujaolewa, ili afya kwanza ikutafutie mchumba. Wale ambao hawajaoa, afya kwanza yatafutie wachumba. Hivyo unaishi wapi? Tupe namba yako ya WhatsApp. Sababu nadhani Mungu akipenda, kuanzia kesho au kesho kutwa, huyu dada yetu Mariam yuko pale, ataanza kuwaweka watu magrupi. Kuna grupi la watu wa Mukaza, kuna grupi la watu wa Muha, kuna grupi la Ndahangwa, kuna grupi la Kayanza, kuna grupi la Ngozi. Kila sehemu pana grupi. Huku nyuma ya karatasi ndio sehemu ya kuandika watoto. Unaona watoto wako hapo, kuna moja, mbili, mtoto wa tatu, wa nne, wa tano, mbona na watoto wa saba? Yeye atakuongezea karatasi nyingine hapa nyuma. Tia na saa, kuna watu wanazaa usiku na mchana, na watoto tisa weka. Hizi aibu ziishe. Kuna mtu namuona baba sensa macho yanamtoka, kumbe aibu ziishe, tufichiane aibu. Wamemtoa ukucha 720,000 hapa kwa kushifa 720,000 ukucha tu, si hatari isha. Magonjwa yanapanda, bei inakuwa kubwa sana, vipimo tu vyenyewe ni hatari sana. Ndugu zangu Waislamu, afya kwanza inatumika na hospitali ambazo itafanya nazo mikataba. Tunakuja kushifa, tunakaa chini na wadokta wetu, Allah awahifadhi, tunafanya nao mikataba. Hao wadokta wetu hao ndio watatafutia hospitali zingine nzuri. Buterere chukueni hii.
Na hii na hii. Hawa dokta wetu hao insha Allah ndio unapokuwa umelazwa kwa mganga, wanakuja kutazama huyu anatibiwa kiuhakika au wanamdanganya. Ni hawa, sio mimi. Mimi sikusomea hayo. Afya kwanza ni wa dokta ndio wanakuja pale mbele, sio mimi. Tulikaa hapa ndani, watakuja wa binti zenu walisomea huo uganga wao, wanakuja kuwapima madiabeti humu ndani. Ni afya kwanza. Wadhibiti wanaingia hao. Kuna watu wameshakatazwa kunywa masoda hawasikii, usili wale yeye anakunguta. Watu wapime tuone diabeti ilifikia wapi. Mafarmasi, tutafanya mkataba na mafarmasi. Umekwenda kushifaa, wamekupima, kazi ya pesa wenyewe haiwahusu, wewe wakupime tu. Baada ya kupima matifoide manini manini, walipima yote, wameona wewe hauwezi kulazwa, wanaandika nini? Ordonansi ya nini? Ya dawa. Ukitoka nje upande wa kushoto kuna kafarmasi kadogo hapo hapa Mshifa, hapa hapa, usiende mbali. Unachukua ile ordonansi imeandikwa Shifa kule juu, unaingia hapa hapa, niko na karti yangu hii mama, nitafutie dawa, na wakuandikie dawa 17. Wewe peleka dawa nyumbani ukatumie tu. Afya kwanza. Mbona hapa dawa hakuna? Dawa kama hapo hakuna, kuna sehemu nyingine ambayo tulifanya nao mkataba, nenda kwenye farmasi nyingine tutaikuonesha, katafute dawa. Mbona hapo hakuna? Nenda Muvile basi kusalama, ukatafute nini? Dawa. Mbona pale hakuna? Wewe ni mwongo. Farmasi saba hamna dawa, basi magonjwa yako ni ya hatari sana. Hakuna hoja, hakuna hoja. Ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, kaka zangu wako hapa, maimamu, mawifi zangu, nataka kuambia kwamba kuniweka mimi mbele kama namba moja, wameona ni kijana wao ambaye alisomea mambo ya sheria. Sheria Mwenyezi Mungu amesema nini? Kumbe hakuna mambo ya kusumbuana. Kile ambacho sheria imeweka mbele mtu afanyiwe lazima afanyiwe. Kile ambacho sheria imekataa hata ulie haitawezekana. Hapo nimetoa kidogo tu, najua watu masuala yanakuja mengi, acha tumuulize shekhe atatujibia aje. Afya hapa sijasikia vizuri. Afya kwanza, nenda kaitangaze kule nje, kuna afya kwanza. Namba zetu ziko wazi za WhatsApp, za kawaida, na saa 8 ya usiku tunajibu. Wewe andika tu, nitajibia, niko ndani ya nini ya usingizi. Mambo ni haya na haya na haya. Inshallah. Watu wengi wa Ulaya wametuuliza kwenye maemail tumewajibia, na wengi walileta familia zao wamekwisha sajiliwa insha Allah. Naitoa fursa kwa mama zangu, natoa fursa kwa dada zangu, natoa fursa kuna imamu tena hapa, kuna Mwalimu Selemani, yule ambaye yuko na swali la kuuliza aulize. Sitoki nje mtu akazungumza mbona hakutujibia haya. Ulizeni insha Allah niweze kuwajibieni. Wa shukran. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.